Hello guys, karibuni kwenye channel yetu ya Jobless Man. Ni channel ambayo inakupatia elimu kuhusiana na biashara ya Forex. Na leo nitaenda kuelezea maana ya neno Forex, inamaanisha nini, na Forex inakuwa vipi. So karibuni, na pindi unapoangalia video hii usisahau kubonyeza button ya subscribe ili kupata taarifa na mambo muhimu mengine kuhusiana na biashara hii ya Forex. Okay? Kwa kwanza neno Forex lina maneno mawili, lime consist maneno mawili ambayo kuna neno for then kuna neno x, right? So nikisema forex nasema maneno mawili kwa wakati mmoja, lakini la kwanza likiwa ni foreign, la kwanza likiwa ni foreign, lakini neno la pili likiwa maana ya exchange. Okay, so naposema forex kwa ujumla nazungumzia ni foreign exchange, maana yake kwamba ni mabadilishano ya pesa za kigeni. So maana neno forex ni foreign exchange, lakini pia nikiwa na maana ya kwamba kwa lugha ya Kiswahili kwamba nafanya mabadilishano ya sarafu au fedha za kigeni. Hilo ndiyo maana ya neno forex. Ni kama mtu unavyoenda bureau de change, either kubadili pesa ya Kitanzania kwenda kwenye pesa nyingine ya nchi fulani, ama kununua pesa ya nchi fulani na kutoka kwenye pesa ya Kitanzania. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya forex. Lakini unaweza ukachukua mfano mwingine tena, tuseme kwamba kuna, let's say, hapa ni America, let's say ni South Africa. So hapa ni South Africa, then labda nichukue na America. So labda let's say labda hii ni South, then hii hapa ni America. Okay, then labda mtu anatoka South anaenda then America. Okay, hii ni ndege, right? So mtu anatoka South anaenda America, lakini huyu mtu anayetoka hapa South, let's say anatoka na pesa yake South ambayo ni rand, labda anatoka na rand zake 10,000, anatoka na rand 10,000, lakini akielekea huku America. Lakini licha ya kutoka na rand 10,000, lakini kwa huu tuseme labda alikuwa anatoka, ilikuwa ni mwaka 2019, anatoka huku South Africa kuelekea America. So mtu huyu itabidi afanye exchange ya hizi pesa. Kama anatoka South Africa kwenda America, itabidi huyu mtu afanye exchange ya hizo pesa. Okay, atafanya exchange ya hizo pesa kwa kutumia kitu kinachoitwa exchange rate. So hapa tuna kitu kinaitwa exchange rate, okay, exchange rate. Kwa hatabadili hii pesa ya South Africa kwenda kwenye pesa ya Kimarekani kwa sababu anatoka South Africa kuelekea Marekani. So atabadili hapo, labda tuseme atabadili hiyo pesa kwa exchange rate, labda ilikuwa ni 1 USD, labda dola moja, ilikuwa ni dola moja ni sawasawa na rand 10 by that time, ilikuwa dola moja ni sawasawa na rand 10. Alivyoenda hapa, kwa hiyo alivyofika hapa atakuwa huyu mtu ana total, I mean ana net worth ya, kwa hiyo tukitaka kubadili hapa kwenda kwenye USD hii rand means kwamba tuta divide kwa 10, tuta divide kwa 10. So tukidivide kwa 10 means kwamba tutakuja kupata hii kitu itakuwa ni tutakuja kupata US dollar 1,000. Tutakuja kupata US dollar 1,000 right now, okay? So huyu mtu akitoka hapa 2019 akienda America, sasa hivi ataenda kuwa na net worth ya dola 1,000. Okay? So labda baada ya muda fulani mtu huyu aliamua kurudi tena South Africa. Mtu huyu aliamua kurudi tena South Africa. Okay, labda tuseme kwamba hii dola 1,000 ilikuwa kwenye saving account, so ni pesa ambayo haikuwa inatumika. Okay, so kwa misingi hiyo, so hii pesa itabidi airudishe tena labda kwenye rand. Okay, kwenye rand, but kumbuka kwamba let's say labda mwaka elfu, hii alikuwa anarudi ilikuwa ni mwaka elfu mbili na ishirini labda na mbili. Okay, ilikuwa mwaka 2022. So imepita kwamba imepita miaka kama mitatu. Okay, miaka mitatu. Okay, so hapa after 3 years. Okay, after 3 years. So ilipita miaka mitatu, ilipita miaka mitatu huyu mtu then kurudi wapi? Kurudi South Africa tangu alikotoka. Okay, so kwa hiyo sasa hivi tunaenda kubadilisha sasa hii 1,000 US dollar kwenda kwenye tena rand, na mwaka huu 2022 exchange rate ilibadilika ikawa 1 USD, ilikuwa 1 USD, ilikuwa 1 US. Okay, safari hii exchange rate nao imebadilika, exchange rate imebadilika ni USD moja is equal to rand 17 right now. Okay, so kama atabadili tena hizi kitu hizi US dollar 1,000 back to rand, atapata sasa hivi ataenda kupata rand 17,000, ataenda kupata rand 17,000. So by that time 2019 huyu mtu alikuwa na randi 10,000, lakini baada ya miaka mitatu huyu mtu anakuja anarudi anapata rand elfu ngapi? Rand 17,000 kama mnavyoona hapo, rand 17,000. So hii ndio biashara ya forex, hii ndio forex yenyewe na ndivyo ambavyo inaenda. So exchange rate inakufanya wewe upate profit. Exchange rate inakufanya wewe upate profit, inategemea kwamba muda gani wewe umefanya exchange ya hiyo currency husika. Kwa hiyo nikizungumzia neno forex nazungumzia all about foreign exchange na maana kwamba kwa sisi wa Tanzania ni maana kwamba ya ubadilishaji wa sarafu za kigeni. Kwa hiyo hiyo ndio forex. Kwa hiyo huyu mtu kutoka mwaka 2019, kutoka 2019 alikuwa na randi 10,000, alikuwa na randi 10,000. Okay, so aka move mpaka kwenye randi 17,000 baada ya miaka mitatu, randi 17,000 baada ya miaka mitatu, right? Baada ya miaka mitatu. So huyu mtu this is 3 years, 3 years akawa na rand hizi hapo. So when we find a difference, when we find difference, so tunakuja kupata rand 7,000, rand 7,000 is profit, rand 7,000 is profit. Baada ya miaka mitatu amepata rand 7,000 is profit, right? This is profit, this is a profit. Okay, so hiyo ndio biashara ya forex. So forex ni ubadilishanaji wa sarafu za kigeni. Okay, yeah. Kwa hiyo asanteni sana, na pia usisahau kusubscribe channel hii ili kuendelea kupata elimu zaidi kuhusiana na biashara hii ya forex. Asante.